Na makundi kumbe yanakuwepo kote. Hata huku ndani kulikuwepo na makundi, chama tawala pia kulikuwa kwamba vunjeni makundi hayo jamani.
Anakuwepo. Makundi tunavunja.
Yes.
Hata sasa hivi upo genge la Heche.
Sasa hivi hapa penye hapa. Muone kwa genge la Heche.
Sio wazalendo. Hatari sana.
Tuendelee na gazeti.
Jamani, Papa Leo wa 14 aeleza hatari ya akili unde. Utasoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini mfanyabiashara mbaroni akidaiwa kuua mumewe.
We.
Hiyo Njibala alishaisema siku zote kwamba hivi mtu unayempenda unamuuaje?
Na hatujui sasa kama alikuwa anampenda, yule alikuwa anamzuia kufanya biashara. Pia inawezekana hiyo. Polisi yaita vyama vyenye nia ya kufanya mikutano waje.
Vyenye nia. Kama una nia acha. Siende. Wakizokao labda kuna watu kwenye zuio hilo wamesusa sasa kwamba sasa tutakufanya tena.
Yeah.
Misima anasema wakati wa zuio tulikuwa tukiendelea kupokea maombi baadhi ya vyama vyenye nia ya kufanya mikutano, lakini tukawashauri wasifanye, waahirishe kwa sababu ya hilo.
Watakufanya.
Lakini kwa sasa nchi imeendelea kuwa
Wako shwari.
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 Nchi iko shwari.
Kwani wale jamaa wameiandikia FIFA na AFCON? I mean CAF.
Zuio nafikiri ugaidi ukiendelea kutajwa tajwa, wamesema kwamba sasa hatuwezi sisi kuingia kwenye rekodi ya dunia kwa kuhost michuano mikubwa ile afu kuna ugaidi.
Wataandika.
Hapo ndo imeshtua wamekuja kwa
Haiwezekani. Maana sasa kweli wanakuja akina Mo Salah afu kuna ugaidi.
Victor Osimhen.
Lakini sasa si ndo waziri ametoka sasa hadharani kusema hakuna.
Akina Victor Osimhen.
Kwa hivyo jamani, maandalizi yaendelee.
Yule rais wa wanaume kutoka Morocco,
Tunaiziomba nchi zingine pia.
Bwana ndugu yetu Ashraf Hakim.
Hakim, akija akatekwa.
Na yule alikuja kipindi kile wakati Makonda alimleta, anaitwa nani yule?
Drogba.
Drogba nani
Alipewa mpaka ubalozi yule.
Au unamaanisha Rio Ferdinand vile?
kuna Ferdinand alafu kawaleta wengi.
No.
Yule akumleta alikuja kwenye kikao ni rais wa nani Samuel Eto'o alikuja pia.
Alimleta.
Fields. Mekuja hapa mabondia kutoka Marekani huko.
Walimleta wewe Ferdinand, ndio huyo Fedi au unamzungumzia yupi bwana alimleta?
Huyo.
Ni Fedi
Rio yule Mwingereza
Sijui.
Rio Ferdinand.
ambapo akamsukuma katoka bungeni anasema huyo Rio ndo nani?
Yule alisema siposti, yeye akaposti.
Haya huyo
Hilo tishio. Unajua pia hii Chadema waliyofanya nayo ni tishio la usalama.
la kutaka kuiandikia FIFA.
Kwa pengine ndio maana pengine vyombo vyetu hapana, hakuna kitu kama hicho, wapuuzwe.
Wakasema hakuna kitu kama hicho. Na wale ambao wako ndani sasa wanashtakiwa kwa sababu gani? Wao ni makosa tu ya kawaida.
Si ugaidi, ugaidi viashiria.
Hapana. Hapana, Shedrack.
Sasa
Ni viashiria vya ugaidi.
Viashiria sawa.
ndo ugaidi pia.
Nakuwa na haribu.
Umemsikiza vizuri Mheshimiwa Katambi.
Yeye amebaki na neno ugaidi kwamba wao walio ndani.
Haupo kwa vitendo lakini viashiria.
Vidogo vidogo.
Yes.
Yaani kwa Tanzania huwezi ukapata ugaidi pase.
Moja kwa moja.
Kuna vitu kule Usukumani vinaleteleza hii ugaidi. Umeona? Sasa gazeti la serikali linaandika habari nyingine, Jabu yaanza kunoa waandishi wa habari uweledi, uwajibikaji.
Sasa mbona nyinyi, mbona kama na nyinyi mnaipata kama mpya, alafu na nyinyi ni waandishi wa habari?
Sasa si wametoka wamesema.
Bila nyinyi ambao mnatakiwa mnolewe kujua.
Ndio tutaenda kujua sasa unolewaje.
Yaani kwamba Shadrack una taarifa kwamba unatakiwa kanolewa?
Chuma si kinanoa chuma bwana Shadrack.
Sina.
Ndio naipata hapa
Ndo naipata
Njoo.
kwenye gazeti.
kwenye gazeti mimi.
Sasa wenzio wamekuwakilisha huko Tanzania.
Haitakiwi kuwa hivyo.
Ndio sasa mambo mengi mbona wanatuwakilisha?
Sasa kwa sababu ile tulikuwa na ni Shadrack tulizungumza na nani na ndugu yetu Balile.
Mangapi wanatuwakilisha hapa?
Deo.
Aha, hakuwepo.
Yes. Okay. Ilikuwa ni issue ya pongezi hizo.
Yeah.
Ambao wanatoka wana
Tefu wamepongeza na nini.
Na wenyewe wakasema wahariri wamepongeza.
Walizibi sasa tukasema bwana hebu ngoja kwanza.
Sasa wakasema sasa wahariri mbona si hatukuwepo?
Hebu tuambie hivi hizi pongezi vipi? Nyinyi silipaswa mfanye hivi bana? Akasema ile ni ofisi.
Ehe.
Haijawazuia wanahabari kufanya follow up story na mambo mengine, lakini wao kama ofisi, taasisi ambayo inafanya kazi na serikali pia ina wajibu wa kufanya hayo. Pale inapoona pamefanya vizuri napongeza, pale inapoona hayo inakosoa, lakini haiwezi yenyewe kuandika habari. Sasa Jabu ni ofisi imejitokeza kwa wanahabari kuwaambieni bwana, ofisi yetu sisi itaanza kuzunguka kutoa kuwanoa ninyi wanahabari.
Ehe.
Kuongeza weledi kwenu na uwajibikaji.
Okay. Maanake wametoa tu taarifa ya awali.
Taarifa, yes. Sio kwamba imefanya popote.
Naona bado hawajaanza.
Hapo sawa.
Ilikuwa inawaambia kwamba inaanza kufanya.
Ngoja tuwasubiri na nikanolewe sasa.
Gazeti Habari Leo limeandika hayo jamani.
Ama kama umejinoa hunolewi.
Unajua hakuna mtu kwanza ambaye amekamilika.
Alafu sasa wewe ngoja nikwambie, kuna waliojinoa sana wanatakiwa kunolewa.
Wote ni kwenda kunolewa.
Mnajua hiyo? Yaani
Tena.
Amejinoa sana mpaka anaenda kuharibu sasa.
wewe ni chuma kikali. Yaani unakata mpaka unapitiliza, utakuwa unolewa.
Na ndo uzuri wa mafunzo.
Ndo anakurudisha.
Sasa kuna watu
Yaani ni sawa.
mtanolewa.
Kuna ni sawa na lile andiko lile la Yesu akija. Vilima vitashushwa, mabonde yatajazwa.
Vita? Yata? Tunakutana.
Tuwe hivi.
Jua levo yani. Wote yani. Hamna wa mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine hamna wa kupandisha mabega, mabega yawe.
Wewe akiwa hivi unapigwa hivi. Wewe shusha.
Hivi rais aliwahi zungumza neno hilo kusema anayepandisha mabega anafanyeje?
Ana kipimo cha mabega mheshimiwa. Ukipandisha hivi Anakuhofia afya, si akachomoka kwa anakata.
Anashusha.
Watu tena.
Nimemaliza gazeti la Habari Leo.
Tuko kwa Teddy ba.
Teddy, twende.
Anacheka.
Hiyo ya kuchomoka na afya. Anakata ili ubaki kuwa salama.
Ni uwe salama.
Na tumeambiwa hapo UNAIDS wamekuja kutuambia kuhusu masuala ya ukimwi. Kwa hiyo sasa shangaa yanazidi kupanda, kumbe hali tete.
Wamesema dawa hamna.
Mfadhili umeshuka mno.
Oh.
Kwa hiyo ukimwi utakuja kwa kasi. Yaani wale ambao tulikuwa hatujui anao au hana, tutaona.
Sasa hivi ndo unaanza kujulikana. Sasa kwa wale ambao nilisikia jana mnasema wale ambao walikuwa wanawapa nguruwe kuku, utampa nguruwe wakati wewe mwenyewe afya tena?
Wewe mwenyewe uipate.
Inabidi tu useme nguruwe utanisamee, kuaga tu kwa viwango vyako.
Nguruwe ana chakula chake.
Na kuku ana chakula chake. Sawa, lakini nikamate mimi gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, habari kubwa inaandika waziri akinzana na polisi kuhusu ugaidi. Kuna mwendelezo wa habari hii.
Gazeti gani unasoma?
Nasoma gazeti la Nipashe.
Aha,
Twende, umesema?
okay.
Waziri akinzana na polisi kuhusu ugaidi.
Ndio Nimemwambia Shadrack.
Wenye nia ya kufanya mikutano ya hadhara watakiwa kuendelea kuwasilisha taarifa kwa wakuu wa jeshi la polisi wilaya kama sheria inavyojieleza.
Ay, Shadrack upo?
Inavyoelekeza.
Nipo nasikiza.
Sawa, sheria inavyoelekeza.
Nimekwambia hili sio la waziri. Hili sio la waziri, la polisi.
Ni la Kwa kuna ukinzani.
Wamekinzana. Juzi tu mheshimiwa anayekuja huku amesema kwamba mpaka pale tutakapoona hali
Katambi. Anayeona nani? Ndo nauliza. Anayeona si ni jeshi la polisi?
Hapa umeelewa Njibala kwamba waziri akinzana na polisi kuhusu ugaidi?
Ndio, ndio.
Kwamba sasa hapa
Yaani comparison ya Nipashe ipo kwenye kauli zao.
Yeah.
Oh.
Yaani sio kwamba huyu katoka akasema sio huyu, kauli zao zile ndio zinaonyesha kwamba polisi wanasema sasa hivi nchi iko sawa, mje tuseme.
Ni wao wenyewe Sasa hapa kuna nukuu za watu wawili. Kuna nukuu ya msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime.
David Misime.
Yeye anasema jeshi la polisi limesema vitendo hivyo pamoja na ushahidi uliokusanywa vinaonesha kuwapo tuhuma za makosa ya kigaidi ambao kwa mujibu wa sheria vitendo hivyo kwa uchache ni pamoja na kula njama, kupanga na kuhamasisha kufanya vitendo vyenye kujenga hofu ili kusababisha hofu kubwa kwa watu.
Ndio.
Huyu ni David Misime.
Ndiyo.
Lakini Patrobas Katambi, waziri wa mambo ya ndani huyu ambaye tayari
Mbunge wetu pale Iringa, nini, Shinyanga mjini.
Shinyanga
ambaye ameingia mkoa wa Songwe kwa ziara, yeye anasema kimsingi nieleze wazi na muelewe kwamba hatuna ugaidi Tanzania.
Ndiyo baba. Nimemwambia Shadrack Mbishi.
Lakini vinaweza kuwapo viashiria vya matendo ya kigaidi kwa sababu
Ndio. Yani sio Sio kivile.
Kwa sababu ugaidi sio dhana moja tu.
Ndio.
Kwamba ugaidi lazima kuwe na hiki. Kuna element of offense.
Nyingi.
Offense.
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 Kwa maana kwamba vile vigezo vya kutenda kosa.
Umeona hapo sasa?
Kwa hiyo sasa mimi nakubali.
Hatuna ugaidi.
Nakubali gazeti limetuambia kuna ukinzani. Nani kaharibu kazi ya mwenzie hapa?
Hakuna kazi iliyoharibika, ni uelewa tu.
Wote wako sawa tu.
Ni uelewa tu. Au uelewa wa kwenda kutekeleza maelekezo au uelewa wa hicho kinachoitwa ugaidi.
Unategemea.
Tufanye hivi. Wote si wanasema kwa ajili yetu sisi wananchi.
Sisi.
Tulichukua la nani, tuliacha la nani?
Hapa. Kwa usalama. Kwa usalama wa sisi kabisa kabisa, wananchi kabisa. Tulichukua la polisi. Lakini kwa usalama wa nchi yetu na fursa tunazo. Sasa sisi ni mabalozi wa urithi wa dunia hapa, ni wenye viti.
Ni waandaaji wa AFCON.
Ni waandaaji wa AFCON, tuchukue la Katambi.
Hakuna ugaidi.
Hakuna ugaidi.
Sawa.
Basi sawa. Tuishi humo.
Lakini ukiona vipi, chukua yote.
Niendelee kusoma
Yote atakuchanganya.
Kuishi nayo.
Kwa sababu yana ukinzani, ukiyachukua yote atakuchanganya. Tuendelee.
Sawa, habari nyingine inaandika aliyejifungua watano kwa maana watoto, bingwa afafanua hatari ya ujauzito wa watoto wengi. Na daktari yuko hapa kurasa wa 3, utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini hapa kuna habari nyingine ambayo inaandika washtakiwa mikopo elimu ya juu waachiwa na kukamatwa tena.
Jana hiyo.
Baadhi ya wanafunzi 17 wa vyuo mbalimbali vikuu na vya kati wanashtakiwa kwa kosa la kughushi nyaraka na kujipatia mikopo kutoka bodi ya mikopo ya elimu ya juu wakiongozwa
Hivi wakiongozwa na nani?
na wakili
Anaitwa Frank yule bwana. Ama
anayewatetea Peter Madeleka baada ya kuwasili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini DarEsSalaam.
Madeleka, Madeleka. Leta swali lako baba.
Ni swali tu la uhalifu, ni kwamba nilikuwa
Utakamatwa sasa.
najaribu kuwaza kwamba hivi nani hapa anatakiwa akamatwe?
Kati ya nani na nani?
Aliyetoa hela na aliyeomba hela.
Aliyeushi.
Ngoja, we Njiba. Kwa swali lako hiyo. Yaani kati ya aliyetapeli na aliyetapeliwa nani akamatwe? Kwa sababu hapa bodi imetapeliwa hapa.
Aliyetapeli.
Mbona unaihusisha kukamatwa?
Eti. Au kwamba yenyewe ilikuwa haina elimu ya kujua kama vimegushiwa.
Bodi imetapeliwa. Yaani hivi wewe unataka kuniambia kwamba mtu kachukuliwa mkewe, si ndio?
Hapo ni mtu sasa.
Ndo naenda huko na mfano huo.
Bodi.
Kachukuliwa mkewe. Alafu kamkamata huyo aliyemchukulia mke, yaani yule unasema amemfumania ugoni. Alafu uniulize kwamba eti nani akamatwe kati ya aliyefumaniwa na mwenye mke?
Wewe mke wako, wewe mke wako alishindwa kusema ameolewa.
Jibu.
Wewe kweli swali lako lilikuwa la kihalifu.
Umesikia?
Wewe mke wako alishindwa kusema ameolewa.
Alishindwa kusema ameolewa.
Tamaa.
Ndio hapo sasa naye ana makosa.
Wote wakamatwe.
Kwani walioolewa wana alama hapa kwamba mke wa mtu inasoma?
Hapana, ni nafsi yake tu moyoni.
Aseme yeye ni mke
wa mtu.
Kwa hapo nataka kusema kwamba bodi ilitakiwa
Tuanze na bodi. Kwa sababu mimi najaribu kuwaza. Ile ni bodi ya mikopo ya wanafunzi.
Elimu ya juu.
Elimu ya juu. Si ndio? Ina sifa, ina wataalamu wanaopitia. Mbona kuna watu ambao wanapeleka taarifa sahihi na wanasema hazijakidhi. Wanatumia AI.
Hebu ngoja nikuulize.
Alafu,
Kuna cases ambazo tunaambiwa kwamba pesa ya serikali imepigwa. Si ndio?
Yeah.
Hakuna wataalamu wa kudhibiti pesa ya serikali isipigwe, na inapigwa na inaliwa kuliwa.
Na ndio maswali tunajiuliza mpaka leo. Ndio maana tunawaingiza na wao kwenye kula, kwa sababu mimi hainiingia akilini. Bodi imetoa hela. Imeshawapa. Baadaye ndio nakuja kugundua sio kweli.
Kumbe wale walikuwa vyeti vilikuwa sio.
Sio kweli, hizi taarifa walitoaje? Maana taarifa si ndio zinamfanya mtu apewe.
Ndio.
Kwa ilikuwa ni jambo tu la warudishe. Masuala ya kupelekana mahakamani, si wanafunzi wale, oya hizi hela mnarudisha.
Tulikosea. Maana wao ndio walikosea, sio wale wanafunzi.
Washazitumia sasa.
Mimi sasa kwa maoni yangu. Yaani ilikuwa sio jambo wakati mwingine tunajidhalilisha kama mamlaka.
Sio kama wangetakao kujipiga kifua kwamba tumedhibiti, tumewapeleka.
Wao wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa sisi tukiangalia wa pembeni, kwa sababu ni mfumo ambao ni rasmi tunauamini, uko very concrete kudhibiti vitu kama hivyo. Inapokuja kutuambia kwamba walitapeliwa na wanafunzi, Inatia maswali kwa sababu kwa wangapi ambao kumbe wanaweza kuwapa bila vitu kama hivyo.
inatia maswali kidogo.
Wangeweza tu kusema oh, hapa tulipitiwa. Maana wao ndio walipitiwa. Mimi nahisi kitu kama hiyo.
Sasa jana baada ya kuwa wametoka, kwa sababu wameshinda ile kesi wale wanafunzi.
Kumbe wamewakamata kwa lipi tena?
Sasa wamekamatwa na muda mfupi tu baada ya. Sasa Madeleka akawa anasema sitoki hapa mahakamani mpaka nijue wamekamatwa kwa sababu gani.
Yeah.
Sijajua alijua ni kwa sababu gani. Tutatafuta hapa tuone. Kama tukipata tuseme kwa msikilizaji.
Sawa. Mimi niendelee kusoma gazeti. Habari nyingine inaandika CCM yafanya mabadiliko kuelekea uchaguzi wa chama 2027. Habari hii utaisoma kwa undani zaidi na mwenyekiti wa chama yuko hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini habari nyingine, Tanzania kuiongoza Afrika, kamati ya urithi wa dunia. Habari hii utaisoma ukurasa wa 5, tumeona kwenye gazeti lingine. Lakini habari nyingine inaandika hakimu hukumu Waitara kumlipa Maswi yafutwa. Habari hii utaisoma ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ni hayo kwenye gazeti.
Okay, so tulipe bill, tutarudi tena na magazeti mengine ambayo tuko nayo msikilizaji. Baki hapo na sisi, ni Sauti ya Asubuhi.
Twiza Secondary School inakuletea masomo ya Preform 1 msimu huu wa kuelekea muhula mpya wa masomo kuanzia tarehe 14 mwezi wa